Asante sana wandugu wapendwa, ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuwa hapa mbele ya mikrofoni ya Holly Official nikiwa pamoja nanyi katika muda huu wa asubuhi, tukisema amjambo kwenu nyote mahali pote munapokuwa, wanaokuwa Amerika, Asia, Oceania na Afrika, nyote tunasema jambo. Hasa tusisahau watu ambao wanakuwa Kinshasa, wanakuwa Lubumbashi, Katanga, Mbandaka, Kasai, kule kote tunasema jambo kwenu. Hasa tukisema wanaokuwa hapa mjini Bukavu, tunasema jambo kwenu, na wanaokuwa Goma, wanaokuwa Kichanga, wanaokuwa Masisi, Lubero, kule kote tunasema jambo kwenu. Kama munasikia niko nasema na sauti kubwa hivi, siko nasema mimi mwenyewe, niko nasema pamoja na Synergie de Wazalendo de la Paix. Ni wale ambao niko nasema nao kabisa, wale ambao wametusapoti kiasi kikubwa, wakitupatia mkono ya usapoti kabisa hapa. Na leo tutakuwa pamoja na mama wa Synergie kabisa, tutakuwa naye hapa ili kwamba apate kutuambia kuhusu wa mama. Na hapa kabisa tutaendelea na habari zetu, tutawapatia moja kwa moja habari zetu jinsi zilivyokuwa. Yani unaona Kolomboka anaendelea kuwatafutia vitu vizuri na kutafutia nchi yetu vitu vizuri. Hasa wazalendo tunawaambia pole sana mahali pote mnapokuwa, tukitoa mkono wetu wa pole tukiwaambia kama tuko nyuma yenu na hatuta waacha. Bendela na biso ekokweya te, tokokufa pona ekolo na biso. Hakuna mtu mwenye atatuzuru ku nchi yetu. Hii ni nchi yetu, ni nchi ya mababu, wala hatutazuruliwa hata na mtu mmoja kutoka nje. Tutapigana vita mpaka tutashinda hadi mwisho. Acha tumsalimie mama yetu anayekuwa mama kati ya Synergie de la Paix, na hapa inaweza kuwa mzuri sana tukimwambia jambo mama,
Jambo sana.
habari za kushinda ama habari za kulamka?
Tunakwenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa vyote vile anavyotutendea, upendo wake kwetu. Ya tunaamka salama, tuko wazima kiasi, ila mawazo na akili yetu yote ni huko muliko nyinyi watoto wetu, wananchi wa Kongo, wamama, vijana, wanawake.
Ndio, ndio, ndio kabisa.
Kwa kweli tuko pamoja nanyi siku zote katika maisha yetu ya kila siku.
Watu wengi wanasikia Synergie lakini hawaijue vizuri. Unaweza kuwaambia ni Synergie inamna gani? Juu mimi nimesema Synergie, lakini wewe useme kwa urefu.
Kwa kweli Synergie Nationale de Wazalendo pour la Paix ni kikundi cha watoto wetu wa nchi waliojitolea kupigana kwa ajili ya kutafuta amani ya nchi yetu, kwa kuwa tumevamiwa na magaidi waliotoka nje ya nchi yetu kuja kutupiganisha. Sasa watoto wetu wamejitolea, wamejiunga pamoja kwa kupiganisha hiyo kaoneo na kufukuza wale magaidi, wale wauaji, wale wenye wanakuja kutunyang'anya amani na kutunyang'anya nchi yetu. Ndiyo maana watoto wetu wamejiunga na kuunda kundi inayoitwa Synergie Nationale de Wazalendo pour la Paix.
Synergie Nationale de Wazalendo pour la Paix, tunasema oye likolo kufanya kazi ya kusaidia watoto wetu wanaokuwa katika shamba la vita. Mimi ndaweza kuwaita munakuwa kama vile Daudi alipoenda kuletea kubebea bakubwa yake chakula kuvita, kisha akatoka yeye njo mushindaji. Nawaza ni vile kabisa.
Unasema kweli.
Yani Synergie ni kama vile Daudi kabisa ambaye anabebea bakubwa yake chakula kuvita na akamua Goliati. Yani ni kusema ya kwamba ndani ya Synergie Nationale de la Paix munakuwa na bamama, ni vile?
Ndiyo, yani muko wa mama, kwa maana wa mama ndo walizaa wale watoto na wanaendelea kuwasapoti hadi mwisho.
Ndiyo. Ndiyo.
Wamama tupo, tusichoke na tusikate tamaa.
Ndiyo. Tunaona wamama walikutana na mashida nyingi sana huku ngambo mahali ambapo vita ziko zimecheza, kuanzia tukisema tuanzia hata Bunagana mpaka kwenye vita leo iko Makabare, Bukavu, kule kote Sud Kivu na Nord Kivu, bamama banateseka sana. Bamama balitoka manyumba zao bakakimbia mapori mpaka saa bayarudia. Bengine balienda mu exil ama balienda urefugie mu ma ville différent, bakakamatiwa na M23. Hapa tulibaona kaya Mugunga, kaya ya Mshekere, kaya wapi, yote ilibomolewa mpaka sasa hatujue bale bamama biko wapi. Bengine balienda kuzalia mumapori mpaka sasa hivi droit de l'homme na paritin yasema kitu kwa ajili ya ile. Niliwahi kusikia hata kule 8 mars iliyopita bamama abakusema hata juu ya mateso yao, nikasikia mimi nasirika sana, nikasikia uchungu sana. Lakini sasa we sawa vile mama wa Synergie Nationale de la Paix, unasema nini kwa ajili ya utetezi wa wamama?
Kwanza kama vile mama mzazi wa watoto, ninatoa mkono wangu wa pole kupitia vituko vyote, maisha yote ya tabu wamama wanaoendelea kupitia kwa kipindi hichi cha vita. Kweli wamama msikate tamaa, tuko nyuma yenu. Tunaomba justice ifanye kazi yake kwa ajili ya wamama, kwa ajili ya mabinti, kwa maana walipitia mambo mabaya sana katika maisha yao. Wamekuwa viole, wamechinjwa, yani wanauawa ovyo, wanapelekwa mabwana zao, wanachinjwa, wanapelekwa watoto wao. Kweli inaleta huzuni sana, inaleta msongo wa moyo. Msongo wa moyo ni kama vile tension arterielle, inaleta pressure. Watu wanakufa kwa mshtuko kwa ajili ya mateso watu wamama wanayopitia hapo Nord Kivu na Sud Kivu. Kwa kweli tunaomba justice isimame kwa ajili ya wamama wote, kusiwe na ubaguzi wowote ule. Tunaomba justice ifanye kazi.
Wakati yenye unaona bamama biko banazalia mupori, ile buchungu ya uzazi, bengine banabeba mamimba ya ugaidi, bale batoto abajue hata bandugu yabo, abajue hata babababo. Sa hivi itaisha, unaona Kongo itakuwa na batoto benye banaja asira sana. Nawaza kama vile mama, na unajua uchungu kabisa ya kubakwa, unajua uchungu ya kukamatwa kwa nguvu. Unajua uchungu ya uzazi kuzalia fasi ya mbaya. Eske we sa vile mama unasema nini kwa ajili ya hayo?
Kama vile mama na kuona gisi wamama wanapata uchungu mno kwa ajili ya mateso wanayoipitia, wamama kubakwa na kubeba mamimba na kuzaa watoto wasiokuwa na Na wababa. Kweli ni huzuni mkubwa sana, ila mtoto anayezaliwa hana kosa, na siwezi nikaambie mama atoe mimba hiyo, ila tunaomba guvernema yetu iangalie gisi itasapoti dawa moja tu ya kumaliza hiyo ugaidi ni kuwapiga hao wa M23, ni kuunga watoto wetu wa Synergie Nationale de Wazalendo pour la Paix, kuwaunga mikono kwa kuwasapoti kwa vifaa ili waweze kufukuzana na hao magaidi watoke katika nchi yetu. Hatuwapendi na hatupendi kuendelea kuishi nao, wala hatuko tayari sisi wamama kama vile wamama hatuko tayari kuendelea kuishi na hao magaidi katika udongo wetu wa Kongo. Warudi kwao, waende kwao Rwanda na wengine waende kwao Uganda, kwa maana wananchi kwenye walitokea. Hatuwapendi kabisa. Guvernema yetu iunge watoto wetu wa Synergie Nationale de Wazalendo pour la Paix mkono ili tupiganishe hiyo ugaidi na kuwafukuza kwa lote warudie kwao, na hatuwataki kuwaishi katika nchi yetu, na wala hatutaki kukua ile mouvement ya brassage na mixage, hatutaki, kwa maana tumeishi miaka mingi na tujaona faida ya hayo, bali ni kutuua kila siku. Wakongomani, wa mama, wa binti wanauawa kila siku bila kosa yoyote ile.
Asante sana Joseph Kabila. Kanambe iko hapa BUKAVU, iko mjini BUKAVU, na binasemekana kama ataonana na kikundi cha wamama wa BUKAVU. Sasa hao wamama ambao wanaenda kuonana tena na Joseph Kabila, ama hawa ndugu wote ambao wanaweza kuonana na Joseph Kabila kwa wakati miaka 18 alifanya kukiti, sikuonaka hata siku moja anaita wamama baonane baongee hata siku moja. Lakini leo tunashtuka, inasemekana kama ataonana na kundi ya wamama, ataonana na kundi ya wapadiri, ataonana na nini. Sasa tujiulize, Joseph Kabila ataleta amani kwa hii nchi ama ataleta mzozo kamili kwa hii nchi?
Kwanza mimi ninaweza kusema hivi, huyo sio Joseph Kabila. Kabila ni jina ya Wakongomani, ni jina nzuri sana. Yeye anaitwa Kanambe Kazembere Hippolyte, sio Kabila. Hiyo ni jina, ni mkoshi kabisa. Na ile ya kusema kama atakutana na wamama, kwanza mimi mwenyewe ni mama, nilitumika miaka yote pale ku General, Hospital General d'Uvira, bila hata mshahara, hakunilipa, alienda na deni yangu. Kisha leo arudie eti atakutana na wamama, na hao wamama wenye atakutanana nao ni wamama kweli wa Kongomani ama ni Wanyarwanda? Kama atakutana na wamama wa Nyarwanda sawa, na aende akutanane nao huko Rwanda, hapana hapa, hapana Mkongo. Na hiyo BUKAVU kwenye yuko, mimi ningeliomba watoto Synergie, muko wapi eh? Mnakubali kabisa huyo baba aingie katika budongo yetu ya Kongo apakanyage, na alikaa miaka 18 kwenye kiti bila hata mafanikio. Hakuna barabara, hakuna hospitali, hakuna chochote kile kenye alitufanyizia pale BUKAVU wala BUKAVU. Kisha tumpigie mikono kweli? Wa mama tusimame, tufungue macho wa mama. Munabakwa na huyo Kanambe, munabakwa na hao magaidi, kisha leo musimame mumuchezee Kanambe eti anatuletea amani. Amani gani anatuletea? Tuunge watoto wetu mikono, tuwasapoti 100 kwa 100, tuwapatie na njia ili wamkamate huyo Kanambe na kumshughulikia kama vile inavyofaa, kwa maana hatumpendi na hastahili na Asijitie hata mwakili kama anaweza kuwa tena president wa Republique Democratique du Congo. Jibu nasema NON souligné, maana yake no, hatumpendi kabisa, arudi kwao huko Rwanda.
Nawaza nyinyi wenyewe mmesikia kwamba wamama wanasema hawampendi Joseph Kabila, hawampendi huyu Kanambe, mimi Kanambe hawampendi kabisa, na arudie kwabo kwenye alitoka, sababu yeye njo mwenye anakuwa diable katika nchi yetu ya Kongo. Ni yeye kabisa ameloga Wakongomani na ni yeye ametuachia haya yote ambayo tumekuwa tukiwa tukipitia. Kama vile mnavyosikia kabisa, watoto wetu wa Synergie kabisa, muwe macho na mufanye kazi jinsi inavyohitajika kabisa. Na kama mmesikia tuko tunaongea hivi, hawa ni wamama wa Synergie Nationale de la Paix, de Wazalendo de la Paix, na hapa kabisa wanaendelea kabisa kupiganisha ili kwamba watoto wetu hata kama wanalumia sababu ni vita, lakini kilonda ile isibaki kwenye mwili yao. Yani hao wamama ni wale ambao wanajitahidi kabisa. Ikiwa nao ni mama ambaye unapenda nao kujiunga na wamama kupigania nchi yako na kutetea nchi yako, ni lazima tu utatuita na itakuwa mzuri sana, na hapo utatuuliza tunaweza kufanya nini, na hapo itakuwa mzuri sana kabisa. Tunasema mama yetu asante sana na Mungu akubariki sana. Siwe kama una neno ya mwisho ya kupatia wa ndugu zetu ili kwamba tuendelee na ingine habari.
Kama vile neno la mwisho, mimi ninasema tu asante, na wamama tusifunge mikono, tufungue macho, tupiganishe, tusaidie watoto wetu ili warudishe amani katika nchi yetu, na kuwasaidia sio tu kusema niko na madolari niwapatie. Hapana, kikombe cha unga kwa kupiganisha njaa, bishogoro unachuma katika shamba lako unawapelekea wanakula, hiyo maji ya kunywa, sabuni ya kufulia hizo nguo zao, kama ni kidonge kama vile paracetamol mnawasaidia na hiyo ni jambo kubwa sana katika maisha ya watoto wetu wa Synergie Nationale de Wazalendo pour la Paix, kwa kuwapatia moyo na kuwapatia nguvu. Umoja ni nguvu na mtengano ni udhaifu. Asante sana wamama, asante sana mabinti, tuwe wima, tusimame, bendera ekweate.
Asante sana mama yetu, tunasema asante kabisa kwa mashauri mazuri na matamu unayotupatia kabisa. Nasema mchana iwe nzuri kwako, lakini kule kwenu ni usiku kwa muda huu, na tunasema tu usiku njema ama asubuhi njema kwenu. Na hapa sisi tumekuwa saa ya saa 5 na miniti 22, na tukiwa hapa kwenye studio yetu ya Holly Official, na tunashukuru sana mama, Mungu akubariki sana. Wandugu wapendwa, kama vile mnavyosikia, huyu ni mama mmojawapo wa Synergie Nationale de Wazalendo pour la Paix, ambao kabisa tumeungana sote ili kwamba tupate kutangaza na kusaidia wazalendo munjia ya mzuri sana ambayo inahitajika kwa muda kama na huu. Jana wazalendo waliendelea kupigana kabisa pamoja na adui na walimfyeka kabisa. Aha. Kuna kutanika garson mwenye alikufia mubarabara huku ngambo ya Isder, kabisa ni garson ambaye alikufia huku Isder, na mpaka hivi maiti atujue ni nani aliyefanya haya yote hapa mu Avenue George, kabisa hapa ni Bukavu. Jana wazalendo walipigana Kabare, jana le 24 walipigana Kabare sérieusement, na balipiga kabisa M23 AFC RDF Tena walikamata kabisa vitu vya mingi na walikamata hata kiongozi wao ambaye anakuwa akiwaongoza hapa ngambo za Chifunzi na ngambo za Kalonge huku Kabare. Na bilan yenye ilitoka yenye balikamata 25 arme, manake ni 23 AK47 na RPG moya na PKM moya. Ok, njo zenye zilikuwa récupéré par wazalendo. Na côté ya ennemi balikufa 95 mort. Côté ya wazalendo ni umoya tu ndio wenye balikufa, na camion ya wa M23 ilipigwa kabisa hapa Walungu, baliipiga bombe na ikakuwa déclassée yote kabisa. Hii ni camion yenye ilikuwa nakia ravitailler ba M23 na kuleta munition yote balilunguza kabisa na balipiga roquette, na hapa kabisa ni mzuri sana kabisa. Wazalendo wanaendelea kufanya kazi katika milima mbalimbali ya muji wa BUKAVU na wanaendelea kabisa kutetea nchi yao vizuri wakiwa pamoja na Synergie Nationale de Wazalendo pour la Paix kabisa, wanakuwa wakifuatisha sheria za vita na wakienda mbele kabisa. Wazalendo ne dirige pas dans les présences de Kabila chez lui à Mbobero. Ils sont en nombre pour voir de déloger ces précipités sérieusement des côtés des Wazalendo. Donc ni kusema wazalendo hawahusiki sana na kujua kama Kabila iko mu ville ya BUKAVU, mais banahusika sana na kumdéloger, kumtosha na kumkimbiza mbali. Ni mimi wako Kolomboka, ponda subscribe yako, fanya share kwa watu wengi, na hapa kwa msaa za mchana tutawapatia habari mbalimbali kama vile munavyosikia. Asante.